Kumbuka Yesu alipokuwa kwa hii dunia, baada ya malaika Lucifer kuasi huko mbinguni, akaja huku duniani ili akuje aokoe tu maisha yetu, maisha yako na yangu. Yesu alizaliwa kama mtoto, akapitia shida, changamoto za hapa na pale. Marafiki wale wa karibu wa Yesu, ndio hao hao walimtesa. Mpaka rafiki yule wa karibu kabisa ambao kiweza sema ya kwamba ni mtu yule ambaye alikuwa advisor, alikuwa mtu mzuri, huyo tu ndio aliweza kumuitia majambazi, aliweza kumuitia watu wabaya wakuja wamshike, wakafanya wakamsulubisha. Naongelea Judas Iscariot, the treasurer wa Yesu, mtu wa karibu kabisa ambaye mtu yule ambaye ungetarajia kwamba angefanya ya kwamba Yesu aweze kushikwa, ndio aliweza kumfanya Yesu aweze kushikwa. Unajua kwa hii maisha tunapitia changamoto mingi, Tunapitia changamoto mingi. Na hizi changamoto si zile zetu za kujitakia. Marafiki zetu hao ambao tunasema ni wa karibu kabisa, hao ndio wakipiga vita. Usitarajie mtu wa mbali akuja kupiga vita. Huyu mtu wa karibu huyu ndio anakupiga vita. Ukiangalia waliomsulubisha Yesu hawakuwa watu wa mbali, wa karibu kabisa. Church walienda pamoja, kukula walikula pamoja, kucheza walicheza pamoja, kutembea walitembea pamoja. Watu wa karibu ndio walisulubisha Yesu mpaka pale kifo, mpaka pale msalabani, wakamwacha pale msalabani. Mtu yule ambaye alikuja kwa Joseph yule ndio alikuja kumchukua kwa msalaba. Alafu wameshamwacha pia, like, oh, sijui hiyo jiokoe, wakamwacha kwa msalaba. Joseph ndio alikuja akamchukua tu from nowhere, akamchukua akaenda kumzika. So usishangae ya kwamba hao marafiki zako wa karibu unaweza kufa, utakufa na wakose pia kukuzika, wakose kukuchangia pia sanduku, wakose kukufanyia budget ya matanga yako, waseme ya kwamba alikuwa anajichocha, alikuwa anajua, alikuwa anajifanya amejua. So usishangae marafiki wa karibu wakufanyie miujiza ama mazingaombwe za ujinga ujinga za hapa na pale. Chunga, hii maisha ni mafupi.